On today's episode, I'm hosting Peter Ndirangu, a former member of Mungiki sect, and he's going to tell us about his addiction in bhang and why he had to step out and become a clean man. So my name is Jael Musumba. Let's get his story. Mambo Peter, hujambo?
Poa sana, sijambo kabisa, nashukuru.
Uko mzima? Ningependa ujitambulishe, tuambie wewe ni nani, umelelewa wapi na ni vipi ulijikuta umeshikika na mihadarati na bado uko kwa Mungiki.
Kwa majina naitwa Peter Ndirangu. Mimi mzazi, baba yangu alikuwa pasta na nilijipata nimeingilia mihadarati nilipokuwa shule ya upili. Nitaka kupendwa, nitaka kuwa na marafiki, nitaka watu wanidhamini, na nilijipata nimeingilia mihadarati ili niwafurahishe. Nilianza na uvutaji wa bangi mara kwa mara, lakini nilikuwa napotea hadi class, ndivyo nikaendelea kuvuta bangi, na kumbe sikujua jambo hili liliingilia baadaye litadhuru maisha yangu na afya yangu.
Bangi ulipata kivipi na ni vipi ulisema umetaka kupendwa nyumbani huko unapendwa ama shida ilikuwa ni gani?
Nyumbani niko napendwa, lakini nitaka kuonekana kama hawa tujiita cool guys in quote. Nitaka nionekane hata mi najua, hata mimi si mtu ametoka ushago mashambani. Nilipoingia shule ya upili nikiwa form 2, form 1 hakuna vile ungeanza mihadarati juu sasa hiyo ndio unapata kujua, unakuwa monolized. Form 2 unafika mahali unataka hata wewe kufanya zile vitu ulifanyiwa. So nianza kutumia mihadarati na kuvuta bangi mostly, zingine tumemaliza class, zingine tuna sneak class tunaenda kuvuta. Ikakuwa ni kitu inanidhuru, lakini sikuona. Walimu walikuwa concerned, wananiuliza ni nini mbaya, juu nilikuwa mwanafunzi alikuwa amemakinika katika masomo yangu, lakini masomo yangu yalikuwa yanaanza kuwa inakuwa inadhuriwa na mihadarati, na walimu wakaanza kuniita waniongeleshe, lakini nilijifanya mimi najua vile nafanya, sikujua mambo itaja kuwa hivyo. Saa zingine nilikuwa napewa suspension, nafukuzwa shule, wazazi wanakuja. Kama mtoto wa pasta haikuwa picha mzuri, lakini niliendelea nikafanya kidato changu cha nne nikiwa na mashida mingi sana juu saa zingine sikuwa na kuwa shuleni. So nilipofanya sikufaulu kama ilivyotarajiwa, but nilikuwa na nafasi ya kwenda katika Kenya Polytechnic kupursue electrical engineering. Nilipokuwa huko semester ya kwanza nikasoma vizuri. Semester ya pili juu mihadarati ilikuwa inazidi kuongezeka kwa maisha yangu, utumiaji, nilifika mahali nikaanza kuwa nauza na peddle mihadarati kwa shule.
Ndio nao peddler.
So nilipokuwa siku moja na kuja shuleni second semester second year, nikashikwa kwa gate. Nikaulizwa nini nimebeba, wakidhani nimebeba vitabu, nilipatikana nimebeba bangi, mawe ya bangi. Nilifukuzwa katika shule. Nilipofukuzwa shule kama mtoto wa pasta kurudi nyumbani haikuwa rahisi. So nilianza kutafuta kitu ya kufanya juu nilikuwa nishaingilia mihadarati na singeweza kutoka.
Kwa hivyo hukurudi nyumbani.
Sikurudi nyumbani. Niliingia kwa idara ya matatu, nikakuwa watu wana collect pesa kwa stage. Juu nilitaka pesa sana, juu nilikuwa nimefika mahali siwezi fanya bila pesa juu mihadarati inahitaji pesa. So nilifika mahali nikaenda hivyo nikaintroduce ukunywaji wa pombe. Nikaanza kunywa pombe mara moja moja, tunatoka club tunaenda club ingine, Hollywood, Achievers, Monte Carlo, na maisha ikakuwa ni maisha ya raha sana, na tukaona ni kama tunaendelea vyema sana. Katika ile kazi ya matatu ilifika mahali hiki kikundi cha illegal sector Mungiki kaingilia matatu industry. Na juu tulitaka kukeep kazi yetu, tutaka kuondolewa kwa kazi in 2000 and, it was 1999.
When was that?
Tulitaka kukeep kazi yetu, ikabidi tujiunge na Mungiki. Tulikunywa kiapo, tulipewa kiapo na tukaingilia. Na
Hiyo kiapo mlikuwa mnafanya kivipi na ilikuwa inafanyika wapi?
okay. Kiapo ilifanyika mahali panaitwa Kayole, place inaitwa I think Shiranga. And ilikuwa usiku wa manane. Tulienda mchana, lakini kukula nini, kiapo ilikuwa inafanyika usiku. Na kiapo inafanyika mtu akiwa uchi. Uchi wa mnyama. Sawa sawa. Na kuna miti zimewekwa, unaingia katikati ya hizo miti. Kuna nyama unapewa, unameza, unaapa na hizo miti za
Mbichi.
nyama mbichi unameza.
Na kuna vita unapigwa mbaya sana, ndivyo ukubaliane. Juu si kitu inafanywa ati rahisi. Vita unapigwa nyaunyo ukiwa uchi. Ukirudi nyumbani hii siku ingine unaona vile zimejichora kwa mgongo yako yenyewe, unaona ilikuwa kitu ngumu. Lakini tulikubaliana na masharti ya Mungiki. Tulipoingilia Mungiki walianza kufanya mambo ambayo hayakuwa mazuri katika jamii na katika society, na ikakuwa imefika mahali wanataka waangamizwe. Juu walianza wana tax biashara za watu, moroli zikileta mawe mitaani, ndivyo watu wamwage mawe wajenge, wanaitishwa pesa. Magari tunaitisha pesa. Gari ingekuja kwa route ile tulikuwa tunafanya 1428 ilikuwa inalipa shilingi 100,000. Na 100,000 hiyo ni yetu tu.
Hiyo ni yenyu tu.
Na kila siku ile gari inatoa mia mia kwa kila siku.
Sasa hiyo 100,000 ilikuwa inaelekea wapi?
100,000 tulikuwa tunagawana, tunafungua account, tunakuwa tunaweka pesa. Inatusupport. Na pesa ingine tunakula ya kila siku mia mia. Kwa kila siku, kwa kila gari.
Kwa kila gari.
Kwa wale watu tulikuwa nao kazi, tukigawana ile pesa per day, mtu alikuwa anaenda na almost 1000 to 2000 per day. Hiyo ni pesa mingi. So hii pesa ilikuwa inatutosha kwenda raha zote zile tulihitaji. Ndivyo sasa kuingilia raha za pombe, klabu, mambo mingi ya kidunia ilikuwa ni mzuri sana katika hiyo nafasi. Lakini hatukujua siku moja tutajuta. Maisha ilienda hivyo, Mungiki kaanza kuangamizwa juu ya zile vitu ilifanya kwa serikali. Kulikuwa na minister wa security ambaye alikuwa anaitwa the late Michuki. Ikafika mahali ni kuangamiza kabisa. Wakafungua kikundi ilikuwa inaitwa Ng'oa Kwekwe, kung'oa kwekwe zote za Mungiki. So watu walianza kushikwa, wengine wanashikwa wanapotea, hawapatikani. Marafiki zangu wale tulikuwa nao kwa illegal sect, kuna kadhaa from 2008 hadi wa leo sijawahi waona. Hao najua walikufa.
Walipotea ama walikuwa wanashikwa wanapotea ama
Walikuwa wanashikwa kwa stage, wakienda wanaenda kabisa. Yes.
na walikuwa wanashikwa kama wafanya kitu ama.
Wanashikwa kwa stage wakichukua hizo pesa. Ilifika mahali hizo pesa zikakuwa ni hatia kuzichukua. Juu zilianza kufund activities za Mungiki za kwenda kufanya ujambazi, na mambo ya kuua watu, mambo ya kumwaga damu. So serikali haikufurahia.
Na unaposema mambo ya kuua watu, ni mlikuwa mnakuwa haya hadi kwenda kuua ama mtu akiwakasirisha tu mnaamua mnamwangamiza?
Yes. Yes. Iko saa tulikuwa tunakuwa hired na politician kama siku ya 2007 post election violence, tulikuwa hired juu kuna watu walikuwa wanakataa kulipa manyumba, twende tukawatoe kwa hizo manyumba ama walipe. Haungeenda kuongea nao, unaenda unatumia silaha kama panga, saa zingine hata watu wangetumia bunduki. So maisha ilifika mahali ikakuwa si rahisi, na polisi wanawatafuta juu wanajua zile mambo mnafanya ni mambo zina hatia na ni mambo zinafaa kuwa mko korokoroni. So ilipofika hapo, mama yangu alitaka kunisaidia sana, lakini singesikia. Sasa ndivyo tuweze kujimask, polisi wasiweze kutujua. Mungiki hawakuwa wanakunywa, tulianza kukunywa, tukaingilia pombe, mihadarati zile.
Sababu gani hamkuwa mnakunywa na mbona mkafika?
Mungiki kuna sheria kali. Ukipatikana umekunywa mara ya kwanza utapigwa viboko 36 ukiwa uchi wa mnyama. Mara ya pili ukishikwa ni viboko 72. Mara ya tatu wataenda na kichwa chako. Ni watu wengi sana walikuwa wamekatwa vichwa na Mungiki juu ya kuvunja sheria. So ndivyo ukaekwa kikundi, lazima ungetii sheria, kichwa yako isiende. So tulitii zile sheria ziliwekwa,
So mlikuwa na sheria zilikuwa zimetengwa. So sheria zenyewe zilikuwa ni sheria gani na gani, kama unaweza tu kiufupi tu?
zimetengwa kabisa. Sheria. Okay, sheria moja ni ati huwezi kunywa, huwezi vuta bangi. Unaona? Huwezi vuta sigara. Hizo ni sheria ambazo Mungiki ilikuwa ni kama kikundi cha kikanisa, cha kidini kinachukia. Ni zile vikundi zilianzishwa kama vikundi za Mau Mau, za mababu zetu. Wale hawakuwa wanaamini ukunywaji wa pombe, umalaya, mambo yote yanakuja kinyume na uungu, ilikuwa haikubaliki. So ilifika mahali mambo kama hayo yakaanza kufanyika, tukaanza kuona hii polisi watatuangamiza, wengine wetu wamepotea, hawajulikani mahali wako. Tukaanza kukunywa, ndivyo polisi wasijue. Juu polisi wangekushika walikuwa wanakuambia utoe makamasi. Wakipata uko na tumbako kwa mapua, wanakushika wanaenda na wewe. So ndivyo uweze kujikinga na polisi.
Na kama una makamasi kwani
Wanakuforce utoe.
kila mtu alikuwa na makamasi kwani wakati huo?
Hata kama una kamasi, ukipewa kitambaa cha white utoe, obvious tumbako ni ya brown ama ya black itaonekana na watakushika na wanajua harufu yake.
So ukishikwa unaenda korokoroni ama unapotea na upatikani. So tulipoona hivyo tulianza kukunywa. Tulipoanza kukunywa juu once umekula kiapo, kiapo ukivunja kuna vitu zinaweza kufuata. Mimi nilianza kujua, nilikuwa nimefanyaga boxing nikiwa shule. Nilianza kuwa very violent, napigana na watu. Saa zingine naumiza watu juu pombe saa zingine inaniharibikia kabisa. Nikafika mahali nikakuwa mtu mmoja anayeogopeka juu watu wataki kuhusiana na mimi juu ya mambo yale nilifanya. So ilifika mahali mama yangu akataka kunisaidia kama mzazi, kutaka kunisaidia alikuwa ana haya polisi wananishika. Naenda nakaa police station, nikishakuwa sober nawachiliwa. Baada ya kuzoea, yes, nilikuwa mlevi chakari.
Kwa hivyo ulikuwa ule tu mlevi ule wa kabisa kabisa. Na wakati huo Mungiki yenyewe ilikuwa imeshakubali wa mlewe tu ama ulikuwa unalewa ile ya kisirisiri?
Sasa unaona, sheria zilifika mahali hautaki kujulikana wewe ni wa Mungiki. So lazima ukunywe ndivyo watu wasijue wewe ni nani. So tulikuwa tunakunywa tujifiche. So Mungiki kwa saa hiyo wako na nguvu mingi juu polisi walikuwa wanawatafuta na wote walikuwa na hofu, walikuwa wamejificha, walikuwa mafichoni.
Na kando na tumbaku kulikuwa na kile chochote ambacho kingeweza kuwatenganisha na watu wengine, mkikutana unajua huyu ni wetu?
Kulikuwa signs za Mungiki. Mtu wenyu akiwa kwa shida, angekufanyia hivi vidole, anakuonyesha yuko kwa shida. Sawa, kuna lugha tulikuwa tunatumia kwa Mungiki. Nikisema mimi ni wa nani, kuzaliwa na nani, kuna zile vitu tunasema unajua kweli huyu jamaa ni wetu, ni mmoja wetu. Kwa hivyo huwezi mdhuru, unaachana naye ama unamsaidia akiwa kwa shida. So tulikuwa tunasaidiana sana na tungetaka mmoja wetu akuwe kwa shida. But ilifika mahali polisi hawachagui na hawabagui, wakaanza kuangamiza kila mtu alikuwa kwa Mungiki. Tulipoanza kunywa, nilianza kuwa mtu mmoja anakuwa na violence sana, sitaki kuhusiana na watu. Ikafika mahali mama yangu alitaka kunisaidia. Kunisaidia kwake aliponitia polisi nikashikwa. Mara tatu nilipelekwa kwa magistrate. Siku ya post election violence. Siku ya post election violence ungekaa police station more than 24 hours. Mimi nilikaa wiki 2 juu mama yangu alitaka kunipata nikiwa sober, tuongee ndivyo niweze kubadilika.
Na were you involved in it hiyo wakati pia kwa hiyo post election violence?
Kwa post election violence tulikuwa tuna yes, tulikuwa hired kufanya mambo mbaya, kutoa watu kwa manyumba, kupigana na watu.
Manake matumizi ya Mungiki ilisikika sana.
Hadi wa leo mu regret kuhusika nayo. Mama yangu alikuwa ameniambia kuhusu Teen Challenge. Teen Challenge nikamwambia ni kituo kinasaidia watu wana mashida ya pombe na madawa. Nikamwambia mama yangu siwezi enda huko. Mimi naamini Mungu wa Mount Kenya. Siamini Mungu wa mbinguni, huko siwezi enda. So mama yangu alitumia polisi, nikashikwa, nikakaa police station wiki 2. Nilipoachiliwa mara tatu na magistrate, juu nilikuwa napelekwa na creating disturbance. Nilipoachiliwa mara tatu, mama yangu aliamua kunipeleka Mathare Mental Hospital.
Ukiwa wazimu ama uko mzima tu?
Nikajipata nimekaa kwa wazimu. Kwa wazimu hapa Muthaiga.
Wewe mwenyewe ulikuwa wazimu ama ulikuwa mzima?
Sikuwa wazimu, lakini mama yangu alitaka kunifundisha discipline juu nilikuwa very violent. Na nilikuwa nimefika mahali anaona ni kama nimekuwa wazimu juu ya zile vitu nilikuwa nafanya.
Ulikuwa unafanya vitu gani?
Napigana na watu. Saa zingine ningechukua panga nikate mtu. Unaona, ni vitu hazingefurahisha. Kama mtu amelewa kwa kanisa na mtu amegroea akijua wazazi wake wanamcha Mungu, hiyo jambo haikuwafurahisha kabisa. So nilipokaa Mathare for 1 week and a half, nikaambiwa saa hiyo kuhusu Teen Challenge.
Na hapo Mathare ulikuwa unakaa wapewa madawa ama ulikuwa unakaa
Napewa madawa pia. Kuna madawa unapewa za kutoa pombe kwa mwili. Inafanywa ni kama detox unafanywa kwa mwili. Hiyo ndio madhara yale pombe imeleta kwa mwili yako, na bangi na madawa za kulevya zile nilikuwa natumia. So nilipokuwa huko, nilipoambiwa kuhusu Teen Challenge, nikaambiwa kuhusu Teen Challenge vile husaidia watu wana mashida za madawa, za pombe, na huko watu gate haifungwi. Sasa niliona gate haifungwi, Mathare nafungiwa, Mathare huwezi potea, Mathare kuna chawa mingi sana zinakukula. Sikuwa nataka kwenda Teen Challenge ndivyo niwache pombe ama madawa. Nilikuwa naenda Teen Challenge niepukane na chawa zile zilikuwa Mathare. So nilipokuja, mimi ni mtu wa kwanza Teen Challenge kufanywa interview nikiwa Mathare Mental Hospital. Nilipokuwa Mathare nikiwa huko kama mwanampotevu, nili come to my senses. Nikajua hii si maisha ningependa kuishi. Si maisha ningependa kulea watoto wangu nikiishi. But nilipofika huko nikaona naweza taka kubadilika, nikuwe mtu mpya, nikuwe na maisha mpya, nianze mwanzo mpya.
So nilipoambiwa Teen Challenge ni watu wanahubiriwa, wanapewa Yesu, nitamani sana kwenda huko. Nilipoenda huko nilienda Teen Challenge 2008 March 14th. March 15th nikapeana maisha yangu kwa Yesu. Maisha yangu ikaanza kubadilika. Kwa nini Teen Challenge unapeana maisha yako kwa Yesu? Teen Challenge, menu ya Teen Challenge unapewa Yesu asubuhi, Mungu saa 7, Roho Mtakatifu jioni. Huwezi epuka. Lazima ubadilike. Nikabadilika. Masomo ile iko huko ni ya uungu. Program zile mnaona huko ni za uungu. So hakuna mahali unaweza epuka na neno la Mungu. Na neno la Mungu linahubiriwa sana. So nilipopeana maisha yangu kwa Yesu, maisha yangu ilianza kubadilika. Teen Challenge si program inachukua miezi 2, miezi 3. Teen Challenge inachukua mwaka mzima.
Ilikuchukua muda gani ndio ukaamua unabadilika? Na katika hiyo njia ya kubadilika, manake si kitu ambacho utalala na uamke kama umebadilika. Kuna yale mambo ambayo ulifanya kiwewe yenye huwa yanakukwaza sana, na ni mambo ya aina gani?
Mambo ile ilikuwa inanikwaza sana ni ati saa zingine ungekaa ukumbuke yale mambo mlikuwa mnafanya mkiwa Mungiki. Yeah, yanakusumbua hata usingizi kulala. Unaona ni kama kuna vitu zinakufuata, unaona ni kama laana zinakufuata za kumwaga damu, za umwagaji wa damu. Saa zingine unaona watu wanashikwa, hakuna mtu anataka kwenda jela. So ilifika mahali ikakuwa lazima nikate kauli ya kutaka kubadilika.
The worst sin yenye wewe uliparticipate ukaona now it's high time niache kumwaga damu na nikuwe mtu mzima ilikuwa ni gani?
Ni siku ile watu walikuwa wanahamishwa Mathare North, wamekosa kulipa nyumba. Kwenda kuwatoa kwa nyumba, uende kuongea nao, si dialogue, mnaenda vita na mnaenda kukata watu. So ilifika mahali nikaanza kuona hii maisha ya kumwaga damu mahali itanifikisha, hata mi yangu itamwagwa, nitalipa. So nikaona nikiendelea hivi ndajipata mahali nilikufa. Juu siku moja tumeenda kufanya hivyo, tunafanya, polisi wakatokea, wakaanza kupiga marisasi. Ni bahati ya Mungu sikuwa mmoja wale walikufa. So nikaona nikiendelea hivyo kwa hakika ndafa mapema na sitafikisha ndoto zangu za kimaisha.
So tupe journey yako ya kugeuka sasa ukuwe mtu mzima, ilianza kivipi na ukafika mpaka wapi?
Okay. Nilipopelekwa Teen Challenge, nilipelekwa Teen Challenge kama sitaki. Juu nilipopelekwa Mathare Mental Hospital, nilipelekwa police station, nikatoka police station, nikaenda kwa magistrate, nikaenda kwa magistrate mara tatu, nikawachiliwa. Hadi polisi walikuwa wanashtuka wananiuliza ni nini. Nikamwambia mimi kuna mahali nafaa kwenda na najua
Ukipelekwa kwa magistrate ulikuwa unapelekwa kwa makosa gani?
makosa ya creating disturbance. Juu nilikuwa navuruga amani ya watu sana mitaani. Sawa sawa. So nilipopelekwa nikawachiliwa, mama yangu akasema nikienda nyumbani nitaendelea na tabia yangu ya uraibu. So mama yangu aliamua nipeleke Mathare.
Na mbona unataja mama mama, baba wakati huo yeye alikuwa ashaachana na maneno yako.
Baba hufika mahali kama mwanaume anasema kila mtu ana maisha yake. Baba alikuwa sha give up na ananiwachilia, anasema hana kazi yangu. Lakini anaka uchungu wa mama anaujua ni mzazi na ni mzazi mama. Juu mama alinifuatilia sana nikiwa mbaya. Sasa ile mtoto anaendelea vizuri kimasomo, anaendelea vizuri, yeye huwa mtoto wa baba.
Baba.
Sasa ile anaendelea vibaya kimaisha ni mtoto wa mama. So mama alikufa na mimi sana. Na ndivyo napenda huo mama. Juu bila yeye kunipeleka police station, bila yeye kunipeleka Mathare, singeona jinsi ya kubadilika, singetamani mabadiliko. Yeye alikuwa kielelezo kwa maisha yangu kufikiria naweza badilika niwe na maisha ingine. Na ndipo nilienda Teen Challenge, nikaanza kufunzwa kuhusu Mungu, nikafunzwa kuhusu Mungu, nikahubiriwa, nikapewa mambo ya Mungu, nikaona kuna maisha ingine ya maana kuliko mihadarati. Kuna maisha ingine mzuri ya maana ya inaweza kuwa na manufaa kwa maisha yangu kuliko mihadarati. Nikatamani maisha ya kukaa ndani ya Kristo na kumwabudu na kufuata mambo ya Mungu. Nilipomaliza Teen Challenge 2009 March 15th, nilipata fursa ya kwenda kusoma nje. Nikaenda South Africa na Swaziland, nikafanya internship, nikafanya counseling, nikafanya Bible school, nikarudi Kenya. Kutoka siku hiyo nilirudi Kenya 2010 to today. Mimi nafanya kazi Teen Challenge. Nasaidia watu wengine wana shida kama mimi, waliokuwa na shida kama ile nilikuwa nayo. Na naweza relate nao juu nawaangaliaga najiona ndani yao. Na naona kwanza nguvu za Mungu katika maisha yangu. Na naona nguvu za Mungu katika maisha yao. Juu mtu akikuja mara ya kwanza anakuwaga amedhoofika kiafya, lakini anapoendelea kukaa kwa program ya Teen Challenge, anaendelea kumjua Mungu na anabadilika. Yes.
Unapozungumzia kwamba wakati sasa wa kubadilika, umeenda huko South Africa, umerudi. Unajua ukirudi tayari ulikuwa umekula kiapo, marafiki zako hawakuwa wanajua uko wapi, na sasa wanaufahamu umesharudi. Hakuna siku moja ambao washakukuja wakutafute wakwambie, "Hey bro, si umesharudi tena, tuendelee hiyo barabara yetu"?
Kuna kitu moja Biblia inasema, if the Son set you free, you are free indeed. Nilipobadilika, mile maisha ya kitambo singeirudia. Marafiki wa kitambo, kuna vitu tatu mtu hubadilisha: people, places and things. Mambo yale tulikuwa tunafanya pamoja na hao watu singeifanya tena. Mahali tulikuwa tunakutana na wale watu singeenda tena. Vitu tulikuwa tunafanya pamoja nilibadilisha, lakini nilianza kuwahubiria nawaambia kuhusu upendo wa Yesu, wakaanza kuona kuna mabadiliko katika maisha yangu.
Na ujue hicho ni kiapo uliapa, uliapa ukasema utatenda na utakaa na hao watu. Na umesema vizuri, unapoapa kitu kuna vile kinakusumbua. Wao wenyewe hawakuona ni kama vile umeasi, umeamua kwenda njia nzuri, kuna venye utatoa siri zao waanze kuandama, labda kuambia watakuua ama waue familia yako.
Kuna wale walijaribu kunitishia, lakini one thing na mimi nilipokuwa Mungiki, sikuwa wale watu wadogo wa Mungiki, nilikuwa kati ya wale watu walikuwa wakubwa kwa Mungiki. Mahali nimezaliwa, nimezaliwa Huruma, nimelelewa Huruma. So kwa mambo yale tulikuwa tunafanya ya crime, sikuwa mtu anaweza tishiwa. Juu hata mimi nilikuwa najua kutisha watu.
Niko na group yako pia wewe
Nilikuwa na group yangu na nilikuwa na watu ambao wangeweza kunisupport kitu mbaya ingefanyika.
Kwa hivyo maisha yako ukigeuka yalikuwa mazuri.
Maisha yangu yalipogeuka ni maisha natamani kuishi, ni maisha naona kuna suluhisho katika maisha, ni maisha nafurahia nguvu za Kristo katika maisha yangu juu nimekuwa kielelezo ati mtu anaweza kuwa pale chini na Mungu anaweza muinua afanye mambo makuu katika maisha yake.
Peter, tunapozungumza na tunapomalizia, manake story yako ni ile story ambayo inaguza vijana sana. Na unajua vijana wengi sasa hivi wameingilia mihadarati na pia kuna zile groups ambazo wamependa kuingililia kujionyesha wako na ubabe. Ni mambo yapi ambayo ungeweza kuwaeleza na labda kama kuna wale wangependa kukutana na wewe wanaweza kupata kivipi?
Ukitaka kunipata unaweza nikuta Teen Challenge. Teen Challenge kuna namba tatu. Teen Challenge ziko tatu. Tuna Teen Challenge Nakuru. Namba ya Nakuru ni 0713 908 708. Kuna Teen Challenge Lady Center, hiyo ni ya wanawake, inasaidia wanawake. Namba ya Teen Challenge Lady Center ni 0791 500 735. Kuna namba ya Teen Challenge Men Center mahali nafanya kazi Kiambu. Namba yake ni 0711 627 087. Na ukitaka kunipata kanisani, nashiriki New Beginnings Mirema Drive, Zimmerman.
Na ningependa utoe usia kwa wale vijana, manake kuna vijana wengi ambao wamejiunga katika vikundi na wanatumika na watu ambao wenyewe watu tajika, wenyewe wananufaika na huku wao wanaumia. Ni mambo yapi ambayo ungeweza ama ni himizo gani ambalo ungeweza kupea vijana?
Ningependa kupatia vijana himizo moja. Ukikuchukuliwa na mtu aanze kukutumia ufanye mambo asio yanakiuka maadili na desturi, ni vizuri sana ujaribu kuepukana na mambo kama hayo. Juu ule mtu anakutumia, wakati utaingia kwa shida hatakuwa na wewe, yeye atakuwa kando sana. Kuna marafiki zangu walipoingia kwa shida, wengine wakaingia jela, hakuna watu walienda kuwatoa, wengine hadi saa hii wako jela. So funzo moja naweza taka kufunza watu, badala utumiwe na mtu, heri ufanye hata kazi kama ni ya kuchoma mahindi, ama ufanye kazi na mikono yako, ama ufanye kazi yote inakujenga, ama kitu yote inakujenga, ama umtafute Mungu. Mungu ana suluhisho ya kila jambo lolote ambalo ni mzito katika maisha ya sasa.
Vyema sana. So tukifunga picha hili ni swali langu mimi mwenyewe ningependa kukuuliza. Je, hii Mungiki iliisha ama bado iko?
Mungiki kulingana vile nasikia, nimesikia saa hii juzi juzi watu wa Murang'a walikuwa wana strike, walikuwa wanafanya demonstration. Mungiki imerudi. But one thing la kuambia vijana ni ati waepukane na vikundi kama hizo. Ni za kutumia watu vibaya, ni za kufanya watoto wa watu wakufe, wamwage damu ya watu bure. Na damu ya mtu ukimwaga leo, yako itamwagwa kesho.
Sure. So thanks so much, Peter. Nimeshukuru sana kutenga muda na kufika mahali hapa, na pia endelea kuhimiza vijana, manake vijana kama sio nyinyi kuwahimiza, wengi wao watapotea. So nimeshukuru sana kufika mahali hapa.
Karibu sana, asante.
And to my viewers, this marks our today's episode. Till next time, I'm your host, Jael Musumba.